Dia wasaa wa kuiangazia yaliyojiri katika dawati la michezo na burudani. Uongozi wa klabu ya Simba umeutelekeza uwanja wao wa Bunju kiasi cha wavamizi kuanza kunyemelea uwanja huo, huku wengine wakimega baadhi ya maeneo na kuuza kwa wateja wanaofika bei. Mbali na uvamizi huo, lakini pia sehemu kubwa ya uwanja huo imekuwa pori, hivyo kuhatarisha usalama wa majirani wa eneo hilo, kwani wadudu wanaotambaa wanatoka porini na kuingia katika makazi yao. Ahmedi Ali ametuandalia taarifa ifuatayo.
Elekea uwanja wa Simba uliopo Bunju B kwenda kuangalia maendeleo ya uwanja huo. Mguu kwa mguu hadi Bunju B ulipo uwanja wa Simba na kupokelewa na msimamizi wa eneo hilo Haji Ali maarufu Haleluya. Haleluya ananionyesha eneo la Simba yakiwemo magoli ambayo yametengenezwa tangu mwaka jana kisha kutupwa. Haleluya ananionyesha pia baadhi ya nyumba ambazo zimejengwa ndani ya eneo la Simba, akisema inatokana na uzembe wa viongozi, kwani ni zaidi ya mwaka mmoja hawajakanyaga eneo hilo.
Basi yule mnunuzi akasema, bwana, mimi hapa nimekuja kuangalia uwanja kwamba nataka kununua uwanja. Nikamwambia basi hapa kama nataka kununua uwanja hapo utakuwa umetapeliwa. Hili ni eneo la Simba.
Kubwa na baya zaidi kwa Haleluya ni kuwa amewahi kupata majeraha baada ya kuzuia watu wasiuze eneo hilo.
Sasa wenzangu kumbe wakawa na bifu mpaka matokeo yao siku hiyo, katika hao mmoja wapo wawili wapo nikaja nikakutana nao njiani usiku kwa muda kama saa 2 au saa 3 maeneo ya uwanja huu. Nafikiri walinipa jeraha ya hapa. Hapa nimepiga nyuzi 12 ndani na nje kwa nyuzi 24. Nikiwa na viongozi wangu kama katibu, naye pia alisaidia sana kunihudumia kiasi kwamba tukaenda mpaka kituo cha polisi kwa kuchukua PFC pamoja na RB.
Wakazi wa eneo la Bunju B ambao pia ni mashabiki wa Simba wamechoka kuliona pori hilo.
Kama Dewji kweli atakuwa mkweli akanunua uwanja wa Simba, akanunua Simba, mimi nilikuwa namuombea tena kwa dua kwa uwezo wote kwamba anunue angalau kwamba hata sisi wa Tanzania au sisi wapenzi wa Simba tuwe na changamoto fulani kujua kwamba kweli sasa hivi tumepata mfadhili au tumepata mtu aliyo bora kuliko ubabaishaji wa kina Kaburu na wengine wanaopita ni walaji tu, kwa sababu hatuoni chochote kinachofanyika. Kuna watu tunajitolea kila siku hapo, tunatoa vyombo, mapanga, majembe, tunaingia hapo tunalima kwa upenzi tuliokuwa nao, lakini mpaka sasa hivi bado bure, mpaka tunafikia mahali tunakata tamaa.
Watoto wakati mwingine wakipita hapa kama pori, da, wanafukuzana na manyoka na vitu chungu mzima tu kwa kweli usiku, kwa sababu bado hazijachanganya nyumba hapa. Sasa kama Simba wameshindwa, basi watoe uhuru kweli, na sio tuliopo hapa tujikatie viwanja tujenge.
Mwaka 2013 mashabiki wa Simba walibebeshwa mapanga na mashoka kwenda kutengeneza uwanja huo, na baada ya hapo nyasi zikapandwa, lakini kutokana na umwagiliaji wa maji machafu nyasi hizo zikaingia wadudu, hivyo kushindwa kustawi, na baada ya hapo hakuna tena kilichoendelea, huku viongozi wa Simba wakiendelea kutoa ahadi za kuku kwa vifaranga vyao. Ahmed Ali, Star TV, Dar es Salaam.